Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار ويجتمعون في صلاة الفجر وصلاة العصر ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسألهم ربهم وهو أعلم بهم كيف تركتم عبادي فيقولون تركناهم وهم يصلون وأتيناهم وهم يصلون. متفق عليه. Hadithi inatokana na Abi Huraira radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yataaqabuna fikum malaikatun billayli, wanakaliana nyuma, wanafuatana, manake wakipishana, manake wanakuja kwa nauba, wamekaa hawa wakatoa, wamemalizika, wanaingia wao. Hawa wakiingia wanawakuta wale walikuwa mwanzo, vipi hawa bwana tumewacha sasa hivi wameamka, wanaswali alfajiri hao, wanashuhudisha wale walioingia pale alfajiri, wanasema barabara. Naam, basi yataaqabuna, wanafuatiana, maana yataaqaba taifatu minhum taifatun ukhra, limekuja pote hili kisha linakuja pote jingine, lakini kabla hawajaondoka wanaingia wale wanaokuja wale, wanawakuta wale wapo, wanapishana, vipi hali hapa hapa tumekuta hawa jamaa ndio wameamka hapo hapa msitini wanaswali tena, walikuwa kwa majumbani waliolala, walikuwa kwa barazani, walikuwa kwenye vilabu huko. Hapa kuhusu hawa masala ya kuswali hapa sema basi yataaqabuna fikum malaikatun billayli, Mtume sana anasema wanakaliana nyuma, yani wanafuatana, taaqaba mkalia nyuma, kitoka huyu anaingia huyu, lakini kabla hajatoka anaingia huyu, anaiona ile hali, anakuambia mzee, bwana hawa tumewacha wako hivi. Taaqaba taifatu minhum taifatu ukhra. Qala musannif fi dalilun. Haya maneno ya kilugha na yawache yote haya. Basi yataaqabuna fikum malaikatun billaili wa malaikatun binnahari, wanakaliana nyuma na kupishana kwenu nyinyi malaika wa usiku na malaika wa mchana. Wayajtamiuna fi salati alfajri, wanakuja kukutana hapo kwenye sala alfajiri, kwenye sala alfajiri wanakuja kukutana. Wa salati alasri, na kwenye sala alasiri pia wanakutana, wanabadilishana tena noba wale, kama askari wanakwenda kulinda wale. Anatoka askari anashuka ndani ya gari anakwenda kuingia pale kwa benki wapi, yule anatoka vipi, salama ba salama, anaingia mwingine ashika kazi. Lakini hao malaika tofauti na wale askari. Wale askari gari inaweza ikachelewa, unafahamu? Au anaweza akaja yule askari pengine jamaa pale semioniza ka haipo, pengine kaenda choni. Malaika hao hawana mpango huo, hawana kuchelewa, hakuna, hawali, hawanywi, hawachoki. Hiyo ndio kazi yao waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajtamiuna fi salati alfajri wa salati alasri, wanakutana katika sala alfajiri na alasiri. Ijtimauhum fihima min lutfi llahi ta'ala bilmu'minina wa takrimatihi lahum, kukusanyika kwa malaika hawa, kukusanyika kwa hawa watu waumini, hii ni upole Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upole wake kuwafanyia waumini. Naam, halafu watakrimatihi lahum, na kuwakirimu.
Ukirimu kwake Mwenyezi Mungu akirimu hawa Waislamu hawa. If ja'ala ijtimaa almalaikati alaihim, amejalia Mwenyezi Mungu kukusanyika kwa malaika kwa wao. Malaika wanakusanyika kwa wao, wapo wao wale binadamu, wale Waislamu. Malaika wanakuja kukusanyika kwa vipi hawa hapa tumewacha sasa hivi wanaswali. Kisha wale wanaoteremka ndio wanakuja pale wanakutana pamoja na wale waliokuwa mwanzo kwenye kazi ile. Kisha wale waliokuwa kwenye kazi wanaondoka, wanabaki wale waliokuja. Basi hii ni upole wake Mwenyezi Mungu na ni karamu yake kuwafanya bani Adam Waislamu. Wa mufaraqatihim lahum, na kufarikiana kwa wale malaika kwamba wametoka wameingia wengine. Hii ni rehma kwake Mwenyezi Mungu, ni takrima yake na upole wake. Fi awqati ibadatihim, katika nyakati za ibada zao. Fi awqati ibadatihim, katika nyakati za ibada zao. Mwenyezi Mungu kafanya mpango huo. Wa ijtimaihim, na kule kukusanyika kwa wale malaika au kukusanyika kwa wale watu, ala ta'atihim, juu ya toa yao rabbihim, kumtii bwana wao. Fatakunu shahadatuhum, basi fatakunu, watakuwa wale malaika shahadatahum lahum, au fatakunu shahadatuhum lahum, naam, itakuwa ule kushuhudia kwao, kuwashuhudia wale Waislamu, bima shahaduhu, kwa lile waliloliona, min alkhairi, kutokana na khairi. Wale malaika wa sisi tumekwenda tumewashuhudia maana hawa wanaswali, na wale waliobaki wasema naam, na sisi tumekuja tunakuta hapo nyuma alasiri tumekuta wanaswali. Maana wameingia alasiri wanatoka alfajiri, na walioingia alfajiri wanatoka alasiri, kama tulivyoona sisi hapa. Thumma yaruju, kisha malaika wale, thumma yaruju alladhina batu fikum. Mtume anaendelea kuambia sallallahu alaihi wasallam wale masahaba walikuwa mbele yake pale ridwanullah alaihim. Thumma yaruju alladhina batu fikum, kisha wanapanda kwenda mbinguni wale ambao waliolala kwenu, yani wamepitiwa na usiku. Sio malaika analala, malaika halali. Waliopitiwa na usiku, bata waliopitiwa na usiku, fikum kwenu. Fayasaluhum rabbuhum, basi atawauliza Mola wao au anawauliza Mola wao. Wa huwa a'lamu, na fil hali yeye Mwenyezi Mungu a'lamu bihim, anajua hali zao wale binadamu chini Waislamu. Kaifa taraktum, anauliza vipi mmewaacha ibadi waja wangu? Fayaquluna, watakuwa wanasema wale, taraknahum wa hum yusalluna, tumewaacha hali ya kuwa wao wanaswali. Wa atainahum, na tumewaendea, wa hum yusalluna, na fil hali wao wanaswali. Wote hao kila mmoja analishuhudia lile. Akiingia alasiri ataona jamaa alasiri ipo naswali. Akiondoka alfajiri, wakiingia ile jamaa alfajiri, wale alfajiri wanaona pale wana naswali, hawataki maliza vipi? Ah, tumewacha bwana naswali. Na wale wameona kwamba wanachukua ushahidi. Wakitoka alasiri wale alfajiri wale wakija wala wakati wengine wakati wa alasiri wanaambia vipi? Hawa bwana sisi tumeingia alfajiri tumekuta naswali na sasa hivi ndio tunawacha hivyo naswali. Na wale wanaona vile hawa wanaswali sasa alasiri. Na wao kija katoka alfajiri huko wanaona hawa tumeingia alasiri wanaswali na alfajiri tunaondoka wanaswali. Hivi zile nauba zao zile wakipishana wanaona ile hali ile. Wanaingia wanakuta wanaswali wale wakiondoka wanaondoka wanakuwa wanaswali. Wanapeleka ushahidi mzuri. Mwenyezi Mungu ajalie kuja kwao malaika hawa iwe sisi mipango yetu hivyo hivyo siku zote mpaka kufa kwetu. Sije kwa wanateremka mara sisi hatumo kwenye ibada hizi. Naam. Thumma ya'ruju alladhina batu fikum, kisha wanapanda wale ambao waliopitwa na usiku kwenu. Fasaluhum rabbuhum, basi atawauliza bwana wao. Wa huwa a'lamu bihim, na fil hali Mwenyezi Mungu anawajua hao anawaulizia, anawajua wale waumini chini kwamba naswali walikuwa hivi, yote anajua Mungu. Anauliza kaifa taraktum ibadi, vipi mmewaacha waja wangu? Asualu ala dhahiri wa haqiqati wa huwa ta'abudu minhu lilmalaikati. Hii ni kama ni ibada tu kwa malaika, ni kazi tu imepewa, ni kama ni ibada hii, kuulizwa na wao kujibu. Mfahamu? Kama amarahum bikatbi amali, kama amarahum bikatbi amali, kama Mwenyezi Mungu alivyoamrisha kuandika amali za bani Adam. Wa huwa alam bijamii, Mwenyezi Mungu anajua yote hayo. Na haiwezekani malaika wafiche mengine wasiandike. Kila kitu kinachoandikwa kawaweka malaika wale wafanye kazi ile, sio kama Mwenyezi Mungu hajui, kila kitu anajua. Basi tu katika mipango yake Mungu kaweka mambo hayo. Qala Al-Qadhi Iyadh rahimahullah amesema, qadhi huyu Iyadh rahimahullah, al-adhharu qawlu al-aktharin inna haula'i al-malaikatu humul hafadhatu al-kitab, humul hafadhatu al-kutab, hawa ni wale wenye kuhifadhi amali wale, al-kutab, wenye kuhifadhi amali wale, kuandika kila anachofanya mtu. Kafanya jema ameandika, fanya ovu ameandika. Na kama tunavyoambiwa, mtu akifanya jema anaandika pale pale, yule malaika anaandika mema. Akifanya ovu yule malaika anaandika mema, na anamwambia yule malaika anaandika maovu, anambia mwachie, mpe muda huu saa 6, muda wa saa 6 mpe nafasi huyu. Akirudi basi hutuandika. Tazama, yote ni rehema ya Mwenyezi Mungu hii. Akifanya amali, akirudi basi ndio ile alotuambia Mtume sallam, ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Ndio nafasi inatolewa kama hivyo, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo, na ikiwa umefanya kosa basi lifanyie jema, litafuta. Kwa hivyo utakuwa punguzia kazi malaika kuandika yale maovu. Kifanya makosa madogo madogo pale pale fuatishia kufanya jema. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, wafatishie, lifatishie ovu kufanyia jema. Tamhuha, lile jema litafuta lile ovu, kwa maneno ya Mtume za sallam. Kwa hivyo hii ni rehema Mwenyezi Mungu kuweka malaika. Qala, alafu huyo Qadhi Iyadh rahimahullah amesema, waqila, pamesema yahtamilu an yakunu min jumlati malaika ka jumlati nasi, hawa malaika hawa wanaopanda na kushuka, kuna ihtimali pengine katika jumla ya malaika tu kama jumla ya watu, ghaira alhafadha, waliokuwa swali wenye kuhifadhi amali. Haya basi, fayaquluna taraknahum, watakuwa na mjibu Mwenyezi Mungu wale malaika waliopanda, tumewawacha waja wako, wahum yusalluna, na fil hali wanasali, ule wakati waliondoka pani alfajiri, wakati alfajiri. Wa atainahum, tumewaendea, wa atainahum, na tumewaendea, wahum yusalluna, na fil hali wao wanasali, fil asri, katika wakati wa alasiri. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim rahimahumullah. Naam. Faida ya hadithi hii, anasema katika hadithi hii kuna faida nyingi. Anasema anna salata ala ibadati, kwanza hii swala ndio ibada iliyokuwa ya juu tukufu kabisa hii, kama Mtume alivyotuambia sana, as-salatu imaduddin, sala ndio nguzo ya dini. Man aqamaha faqad aqama ad-din, alisimamisha swala amesimamisha dini. Wa man taraka, na aliyewacha swala faqad hadama ad-din, ameibomoa dini. Msiba mkubwa kwamba mtu akiwa hasali. Basi hii swala ni ibada iliyokuwa tukufu, li'annahu anha waqa su'alu wa jawab, kwa kuwa kwenye hii swala ndio imetoka swali na jawabu yake. Wa fihi, na ndani hadithi hii al-isharatu ila idhami hataini salataini, inaonyesha kwamba kuna ishara inaashiria hadithi hii ukubwa wa sala mbili hizi, swala ya alfajiri na sala ya alasiri, ndio ambazo malaika wanapishana. Ila sharaf ila idhami hataini salatain likaunihima, kwa kuwa sala mbili hizi tajitamiu fihima taifatani, wanakusanyika ndani ya sala mbili hizi mapote mawili ya malaika wale. Wa fi ghairihima, na katika nyakati nyingine taifatun wahidatun, kuna pote moja tu basi, zile vipindi vingine na kwa pote moja tu, maanake wale waliokuja kuingia alfajiri basi wanakaa na adhuhuri. Adhuhuri inaonyesha kwamba hakuna kuingia wengine, ni wale wale tu. La asiri ikifika wanaingia wale wa kuingia kwenye noba sasa, wanakutana pale mapote mawili ndani ya wakati wa alasiri. Magharibi ni wale walioingia alasiri, ishai ni wale walioingia ishai, magharibi ni wale walioingia kutoka alasiri, sijui magharibi na ishai ni wale wale waliokaa kutoka alasiri. Alfajiri wanapishana. Kwa hivyo nyakati mbili hizi ndio wanapishana malaika, na nyakati tatu wanakuwa ndio wale wale, adhuhuri, magharibi na isha wanakuwa ndio wale wale. Tayib. Pia wa fi ghairihima, naam, taifatu wahida. Wal isharatu ila sharafi alwaqtayn almadhkurain, na kuashiria juu ya utukufu wa nyakati mbili zilizotajwa. Wakad warada, pia imekuja anna rizqa yuqsamu baada salati subhi, riziki inagaiwa baada ya sala subhi, na ndio maana tukaambiwa karaha kulala baada ya sala alfajiri. Silale hivyo, jipinde pinde, hangaika hangaika mpaka jua lichomoze, kisha tena ndio upinduke ulale kama umezidiwa. Kama ulikesha usiku, fanya bidii usilale, Labda uwe mgonjwa tena umezidi, huna budi, au ndio kwa mara moja kitokea dharura, labda unataka kwenda zako masomoni au unataka kuingia kazini, usije karibu kazi yako na usingizi, haikubali usingizi kazi hiyo, basi tena hapo itabidi kisu tena kimepata mfupa. Waqad warada anna rizqa yuqsamu baada salati subhi wa anna al-a'mala turfa'u akhir an-nahar. Na pia imekuja kwamba amali zinapandishwa juu mbinguni mwishoni mwa jioni, mwishoni mwa mchana manake. Faman kana hinaidhi fi ta'atin burika fi rizqihi wa fi amalihi, yule aliyekuwa ndani wakati huu baada ya swala alfajiri yupo katika kufanya amali, anabarikiwa fi rizqihi, katika riziki yake, wa fi amalihi, na amali yake. Unasikia mambo hayo? Ushakusali alfajiri usilale, ukikaa ukafanya bidii mpaka jua likachomoza na ukawa ndani ya ibada, basi unabarikiwa kwa riziki yako, riziki yako inakuwa kunjufu, na pia unabarikiwa katika amali yako, kazi zako unataka kufanya. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Wa yutaratabu alayhi hikmatu al-amri bil muhafadhati alayhima wal ihtimam bihima wa fi tashrifu hadhihi al-umma ala ghayrihima. Pia hadithi inaonyesha sharafu ya umma huu kuliko umma nyingine, ziko hakuna habari hizi umma zilizotangulia, ziko katika umma huu tu. Wayastalzimu tashrifu nabiyiha ala ghairihi, pia inalazimu kwa umma huu umepata sharafu, basi na mtume wa umma huu sallallahu alaihi wasallam yeye ana sharafu kuliko mitume waliotangulia nyuma. Wa fi, na ndani hadithi hii al-ikhbaru bil ghuyubi, kutolea habari ya mambo ya ghaibu. Kuna watu wakali kweli kweli, hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfahamu? Basi habari za ghaibu hizi mtume sasa watu nani anaona malaika? Sasa anatoa habari hizi kwamba anakuja malaika katika kadha kadha, na hapana shaka ikiwa anamuona Sayyidina Jibrili mkubwa wa malaika, itakuwa wengine tena chini yake washinde kuona. Kama ona Sayyidina Jibrili ndio mkubwa wa malaika, au tuseme ndio Israfil alayhi wasalam, itakuwa wale wengine mimi babi aula kuona wengine. Na kama ona mtume sallam malaika wote katika alipokwenda Miraji. Sadiki ukitaka, sadiki ukitaka, kama ja sadiki bora usipinge tu basi, sema haiwezekani bwana, ikiwa limethibiti sijui utaenda kujibu vipi sasa. Haya, wallahu aalam. Naam, alafu wasema wa fi al-ikhbaru bil ghuyub wa yutaratabu alayhi ziyadatu al-iman, na inatungamana hapa tena juu yake kuzidi kwa imani, kwamba mtu akiwa anazingatia mambo kama haya imani yake ndio inapanda. Wa fi al-ikhbaru bima nahnu fihi min dhabti ahwalina, na pia katika hadithi hii inatoa habari kwa ile hali tuko nayo sisi ndani ya hali kama hiyo, min dhabti ahwalina, kudhibitiwa hali zetu, hatta natayaqadha fi al-awamiri wan nawahi, mpaka tuzindukane katika mambo ya kuamrishana mema, katika mambo ya amri na mambo yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu. Tuzindukane tujue, kumbe sisi tuna walinzi wanatuangalia. Mfahamu eh? Hii pia inakufanya nao uzinduke. Kumbe sisi bwana tuna ulinzi kama hivi. Hawa malaika wanapishana, wachila mbali huyu raqibu wa atid. Raqibun atid. Kila mmoja na sifa ya raqibu atid. Huku na huku. Alafu kuna hao ambao wanaingia na toka. Tushasoma nyuma katika tauhidi. Kila mtu ana malaika 10. Kila mtu ana malaika, mtu mmoja ana malaika 10. Kazi wewe kusimamia. Na wengine ni ulinzi kwako. Mwenyezi Mungu kaweka ni rehma. Wengine malaika wengine ni ulinzi kwako. Alafu kasema wanafraha fi hadhihi alawqat, pia katika hadithi hii dalili kwamba inatupa faida kwamba sisi tufurahi katika nyakati hizi, bikudumi rusuli rabbina, kwa kuwasili au kwa kufika hawa wajumbe wa Bwana wetu, wa suali rabbina anna, kwamba Mwenyezi Mungu anatujulia hali vipi vipi, mmewacha vipi waja wangu. Hii ni fahari kwetu na ni furaha. Kumbe basi tutafanya hima, mimi bora alfajiri niweko msikitini na alasiri mimi niweko msikitini. Vinginevyo basi ikiwa sipo, basi ikiulizwa habari mimi sipo, basi nakuwa tena hasara ni yake mwenyewe mtu asiyekuwepo. Wa fi ndani hadithi ilamuna bihubbi malaikati llahi lana, kutambulishwa kwetu sisi kwa kupenda malaika Mwenyezi Mungu kutupendelea sisi, linasdada fihim hubban, na sisi tupate kuzidisha kuwapenda na hao malaika. Mfahamu eh? Malaika wanatutelema, tumewaacha bwana, tumekwenda tumewakuta na swali na tumeondoka tumewaacha wanaswali. Wanafurahi malaika, wanatoa habari nzuri za waja Mwenyezi Mungu, sio habari za Za kumkera mtu, kumkera Mwenyezi Mungu na kumhuzunisha, kwamba ikiwa ni habari mbaya malaika watabidi wahuzunike, waone bwana atafuta matatizo wenyewe bwana, lakini wanaondoka na habari za furaha kwamba tumewacha waja wako, tumekwenda na tumekuta na swali na tumeondoka tumekuta na swali na tumeondoka tumewacha na swali. Tayeb. Wanataqarrabu ila Allah bidhalika, ndio ilipokuwa sisi tumetambulishwa hivyo kwa inatambulishwa hadithi kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu wanatupenda sisi na sisi tupate kuzidisha mapenzi kwao, na pia tupatikane sababu na sisi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu hiyo. Tuna Mwenyezi Mungu atupa mambo makubwa sisi, tuyafurahia haya na tujikurubishe kwake. Wafina ndani hadithi kalamullahi ta'ala ma malaikati, kuna kwamba Mwenyezi Mungu anawasemesha malaika wake. Mwenyezi Mungu anawasemesha malaika wake. Wa ghairi dhalika, na mengine sio hayo, min alfawaidi, katika faida. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ajuaye. Wa an Jarir bin Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu qala, amesema kunna ay jama'atun min as-sahaba inda an-nabii sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa sisi kundi la masahaba mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Fanadhara ila al-qamari, akaangalia akautizama mwezi, Lailatul Badri, siku mwezi ung'arao, Lailatul 14, mwezi 14 ndio full moon pale. Faqala, akasema Mtume sallam, innakum satarawna rabbakum, hakika nyinyi. Kaanza na harfi ya taukidi kutoa shaka. Waarabu wana mpangilio katika lugha, akianza na harfi ya taukidi kwamba haya maneno yanakuja ondosha shaka. Kaanza na harfi inna, harfi taukidi wa nasb, mfahamu eh? Anasema innakum, hakika nyinyi, satarauna rabbakum, mtamuona bwana wenu, kama tarauna hadha alqamara, kama mnavyouona huu mwezi pale safi mnauona. La tudhamuna fi ru'yatihi, la tudhamuna fi ru'yatihi. Ruya bitashdidi almimi wa takhfifiha, hii imepokewa tudhamuna na tadhamuna. Sasa aletea shadda, anasema kaitia fatha mwanzo, anasema asili yake ilikuwa la tatadhamuna wala watatalasakuna, maanake hamtosongana, fi tawasuli ila ruyati, katika kule kufikia kumuona Mwenyezi Mungu hamtokuwa na msongamano. Kama basi tumeka kila mmoja kakaa na upembe wake anauona mwezi safi pale bila matatizo. Basi hivyo ndivyo mtakavyomuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kumuona huko bila kaifin wala inhisari, bila namna ya kuweza mtu kuweza kusimulia nimemwona Mwenyezi Mungu kwa namna kadhaa, wala inhisari, wala kudhibiti. Akiondoka kwamba umekwenda pa fulani umeona kitu, wewe umechukua ndani ya akili yako kitu kile, umeona pale fulani umeona kitu kadhaa kimekaa hivi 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 ndani kwenye maonesho nimeona kuna kitu. Sasa katika kumuona Mwenyezi Mungu huwezi kudhibiti vitu hivyo, utamuona tu basi namna ambaye itakumfanya muumini aone raha. Vipi atajua Mwenyezi Mungu namna gani atakavyojalia waja wake, na wale waja watakavyoona watakuwa wameona kila mmoja hana namna kuweza kueleza, kwa sababu laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mwenyezi Mungu hana mfano wake kitu chochote. Lakini hii ndivyo ilivyokuja katika hadithi ya Mtume za sallama, innakum, hakika nyinyi, satarauna rabbakum, mtamuona bwana wenu, kama tarauna hadha alqamara, kama mnavyoona huu mwezi, la tudhamuna, basina na ikiwa umeitashada la tudhamuna tu, wa maana mukhaffaf manake la yulhiki, ukiwa utasema bila shada la tudhamuna, ukisema la tatadhamuna asili yake manake ndio ile maana ya kwanza kwamba hamto shikamana na kusongamana katika kufikia kumuona yeye. Na ikiwa utaisoma bila shada la tudhamuna kama ilivyo hapa, inakuja kwa maana la yunhikukum dhaibun wa huwa almashaqqatu wat-tabu, haitokupateni nyinyi tabu na mashaka katika kumuona Mwenyezi Mungu, mtamuona bila tabu yote wala mashaka yote. Fa in istata'tum, basi mkiweza, alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu. Fa in istata'tum, basi mkiweza, alla tughlabu, kutoshindwa, Alla tughlabu, mkiweza maana kutoshindwa, kwamba ikiwa haiwezekani, mkiweza kwamba hamwezi kushindwa, basi ala salati qabla tului shamsi, juu ya kuswali swala iliyokuwa kabla kuchomoza jua, nayo ni swala ya alfajiri. Wa kabla ghurubiha, na swala ambayo kabla kuchwa jua, nayo ni swala ya alasiri. Faf'alu, salini swala. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim rahimahumullah. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, fanadhara ila alqamari lailata 14, ameangalia kwenye mwezi, kuangalia mwezi ule usiku wa kuamkia mwezi 14, siku ya kuamkia mwezi 14. Tayib, basi fa in istata'tum, basi mkiweza, alla tughlabu, kama mkitoshindwa, maana mkiweza bila kushindwa, ala salatin, juu ya kuswali kabla tuli shamsi, yani salata subhi, anakusudia swala ya asubuhi, wa kabla ghurubiha, na kabla jua kuchwa, yani al-asr, anakusudia Mtume sallam sala ya alasiri. Faf'alu, fanyeni. Ay tarku al-maghlubiyati allati lazamaha al-ityan bi salati, kuacha lile ambapo anasema mkiweza kwamba msishindwe, basi ndio msishindwe, msishindwe, msiwache hivyo. Hili lazima itakuwa imelazimiana al-ityan bi salataini, mtu kuleta zile swala mbili. Kana qala sallu, kama kwamba salini hizo swala mbili hizo. Katumia lugha ya kumvuta mtu mpaka mwenyewe mbona kanaambia kwamba mkitoshindwa. Qala al-Barmawi, naam, al-Barmawi fi qawli fa in istata'tum ila akhirih, asema ramzun ila anna al-muhafadhata ala hataini salataini yurja biha nail ru'ya, kwamba hii ndio alama, kwamba dalili ya kwamba nyinyi mtamuona Mwenyezi Mungu, watu ni kuzihifadhi sala mbili hizi, alfajiri na alasiri. Ama ikiwa ataweza kuzihifadhi hizi kama hadithi tulizotoka nazo nyuma, basi nyingine atapeta hizo, itakuwa nyepesi kwake, adhuhuri, magharibi na isha, itakuwa nyepesi tu kwake. Hizi ndio sala ambazo zinashughulisha watu hizi, sala nzito hizi. Hadithi imekwisha hapo. Katika fawaidul hadithi fihi ithbatu ru'yati llahi ta'ala yawm al-qiyama li ahli al-iman. Hadithi hii inathibitisha kuonekana kwa Mwenyezi Mungu mtukufu siku ya Kiyama kwa watu wa imani. Wa fihi, na ndani hadithi hii alhathu ala taahudi salatay alfajri wal asri, inahimiza watu kusali hii swala la mbili alfajiri na alasiri. Wa fadilati man qama bihima ma baqi salawati, na fadhila za yule ambaye aliosimama kuziswali sala mbili hizi pamoja na swala nyingine, ikiwa ataswali hizi na nyingine, hapana shaka atakuwa anaswali. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndio ajuaye. Hii ndio ndani ya hadithi inathibitisha Mwenyezi Mungu ataonekana na ahlul iman, watu wa iman siku ya Kiyama. Na ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, siku ya Kiyama kutoka nyuso siku hiyo zitakuwa zenye kung'ara, nadhira bidhadi, sura zitakuwa zenye kung'ara, ila rabbiha nadhira, kuelekea kwa Mola wao zitakuwa zenye kumwangalia, nadhira bidhai, zitakuwa zinamwangalia. Halafu pia pana maneno mengi kuhusu hii aya, lakini ahli sunna jamaa hili wamelikubali, halina shaka kwao kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana, na hii ni jaiz, inajuzu. Na kwamba aya nyingine Nabiullahi Musa akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema falamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayka. Mwenyezi Mungu akamwambia qala lan tarani. Nabiullahi Musa alipokuja kwenye mikati pale aliposemeshwa na Mwenyezi Mungu akapatwa na shauku, akamwambia rabbi arini anzur ilaika, rabbi nioneshe mimi nikuangalie wewe. Sasa ingelikuwa halifai jambo hili, mitume Mwenyezi Mungu haiwezekani kusema jambo ambalo halijuzu. Hii kama mtu anasema ni kufuru, itakuwaje mtume afanye jambo la kufuru?
Lakini Mwenyezi Mungu amjibu nini? Lan tarani, lakini ndhur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Lakini anambia wewe hutoniona. Sasa hii lani hii ndio ilileta utata hapa. Hii lani harfu nafyin wa nasbin wa istiqbalin. Hii ndio ilivyo tafsiri ya herufi katika watu wa nahwu. Lakini kuna watu wasiotaka haya mambo Mwenyezi Mungu asionekane, wanasema lan harfu nafyin wa nasbin litaabidi. Unafahamu? Hii ni harfu ya nafi ya kukanya, na kwamba inaifanya fil mudhari kuwa na nasba, kuwa na fatha, alafu litaabidi maana yake milele, kwamba ukisema mimi lan adriba zaidan, sitompiga Zaidi, pengine wakati huu tu na mustakbali hapo mbele, lakini mbele zaidi huko naweza nikampiga mimi, akija akakosea, kwani simpige? Kama ni mtoto wangu au mwanafunzi wangu. Sasa wao wamechukua litaabidi kwa kusudio sehemu kama hizo, ikiwa imefanya kazi kusema litaabidi, na sisi tunasema harfu nafyin wa nasbin wa istiqbali, inaleta maana ya kukanya na kuifanya mudhari ile fi'li kuwa ina fatha, na mwisho ikaleta nini kwa maana ya istiqbali ya mbele, maana ya mbele. Lan adkhula aljanna, lan adkhula albayta, sitoingia albayti leo, kwenye sitaingia ndani ya nyumba. Au lan usafira alyawm, sitosafiri leo hii. Au lan usafira fi usbu'i alqadim, sitosafiri katika wiki inayokuja. Haimaanishi kwamba sitosafiri milele kwa tafsiri hiyo lani ya watu wengine, kwa sababu ya jambo hili kutolitaka kwao. Kwa hivyo Nabii Musa alimuomba Mwenyezi Mungu amuoneshe vipi, na amuoneshe namna gani anataka kumuona Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia huwezi kuniona, akamtumilia herufi lan tarani, hutoniona, lakini angalia kwenye jabali. Ukianza kuliangalia jabali na likastakiri mahali pake, fa istaqara makanu falaysa fasawfa tarani, hapo utaniona. Falamma tajalla liljabali
Ja'alahu dakka
ja'alahu dakka
wa kharra Musa sa'iqa.
wa kharra Musa sa'iqa. Alipokuja Mwenyezi Mungu alipokuja nuru yake katika ile jabali, ilipodhihiri nuru yake, Nabii Musa kaanguka na katoka na fahamu. Alipoinuka tena akamwomba Mwenyezi Mungu msamaha, na ingelikuwa nini Mwenyezi Mungu asingeleta yote hiyo. Kwa hivyo ni jambo jaiz na inawezekana Mwenyezi Mungu kuonekana, lakini kuonekana kwake hakuna mfano. Haya ni mambo ambayo mitume, na kama Nabii Ibrahim amwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta, Mwenyezi Mungu asema nahuisha. Sasa wewe uamini kama, lakini anaambiwa awalam tu'min, uamini wewe Ibrahim? Asema bala walakin liyatma'inna qalbi, ili moyo wangu upate utulivu. Anatafuta utulivu, sakina, kwa kuoneshwa yale mambo. Akaambiwa chukua ndege wanne, fanya hivi, fanya hivi, fanya wanyabua nyabua, weke mbali mbali ndege wale, kisha akamwambia watakujia wewe wote pamoja. Kawahuisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yote hii haya mambo jaiz na Mwenyezi Mungu kuonekana. Sasa yule anayekataa akatae kwa ajili ya nafsi yake tu, asiamrishe watu Mungu aonekane, Mungu aonekane. Anasema Mungu aonekane amekufuru. Utakufuru wapi bwana? Hadithi ya Mtume iko wazi, aya za Mwenyezi Mungu ziko wazi, na hii ndio itikadi ahli sunna wal jamaa, itikadi ambayo sahihi, haina mushkili ndani yake. Wa fi nam wa an Buraidata radiyallahu anhu, hadithi kutokana na Buraida, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, man taraka salata al-asri habita amaluhu, aliyewacha swala la asiri imepomoka amali yake. Rawahu al-Bukhari, hadithi mpokea Imam Bukhari. Wa an Buraidata naam radiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, man taraka salata al-asri habata amaluhu, habita amaluhu, imepomoka amali yake, ay batala wa fasad, amali yake imebatilika, imefisidika, imeharibika. Amalu wal muradu bihi butulanu thawabi, yani kubatilika thawabu, thawabu kakosa huyo aliwacha usali asiri, thawabu zake zimeporomoka. Fala hajata hapa anasema fala hujjatu lilmu'tazila fi qawlihim, hapa hapana hoja kwa wapoteli jengine Mu'tazila wana itikadi mbaya hawa. Wanasemaje? Fi qawlihim, katika neno lao, innal ma'siyata tuhbitu ta'ata, wanasema mtu akileta masia inaporomosha taa, thawabu za taa zile mtu azofanya Toa zake alifanya kupata thawabu, akifanya maasi anapomosha. Hakuna mpango huo, haipomoshi. Sasa huku mbona Mtume sallallahu alayhi anasema mtu akifanya makosa anasema nini? Abu atbi sayiata alhasanata, mtu kafanya kosa alete jema litaporomosha lile. Sasa kwa anapingana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Au almuradi, hiyo ni kauli yake. Au almuradi, ama kusudio, anasema hii fala hujjata lilmu'tazila fi qawlihim inna alma'siyata tuhbitu ta'ata, kwamba maasi inaporomosha taa. Au almuradu, ama kusudio, man taraka mustahillan, au makusudio hii kwamba man taraka salata al-asri habitu amaluhu, makusudio kwamba ai man taraka mustahillan lidhalika, mwenye kuacha hali kwa kuhalilisha. Sasa kaona kwamba halali mtu kuacha kwamba asisali, kahalalisha hivyo. Au jahidan liwujubia, au mtu kawacha hali ya kukanusha, sasa kuipinga ile swala, asema hii si fardhi, naudhu billahi min dhalika, habita amaluhu, amali yake imepomoka huyo. Au almuradu bihubuti alamali, au makusudia ile kupomoka amali, alkufru, ni kufru. Akileta kufuru mtu hapo ndo amali itaporomoka, kisha kufuru, naudhu billahi min dhalik. Kama qala al-Imam Ahmad, kama alivyosema Imam Ahmad, inna tarika salata amdan yakfuru. Imam Ahmad anasema mwenye kuacha swala kwa maksudi, mtu kaacha swala amekufuru huyo. Wayushhidu lahu hadithu Anas marfu'an, man mata au man taraka salata mutaamidan, naam, man taraka salata mutaamidan, mwenye kuacha sala hali ya kukusudia, faqad kafara jiharan, huyo amekufuru jahara, manake kabisa kwa wazi kabisa, mtu kaacha kuswali. Man taraka salata mutaammidan faqad kafara jiharan, amekufuru jahara kwa wazi. Akhrajahu Tabrani, Imam kaipokea Imam Tabrani rahimahullah hadithi rahimahullah fi al-Awsati. Kwa hivyo fayahbatu amalu, itapomoka amali yake bisababi kufri, kwa sababu ya kufuru yake, kufuru. Au yuqalu, au sema almuradu bil amali huna bil amali amalu dunya alladhi shaghalahu ani salah. Au sema hapa kwamba man taraka salata al-asri habitu amalu, au inakuja kwa maana hii, manake kwamba bil amali an amali dunya alladhi shaghalahu ani salah, ambaye imemshughulisha na sala, imepomoka ile amali yake, ay la yantafiu bihi wala yatamatta, hatanufaika na ile amali aliyofanya ile kwa kuacha sala, wala hatostarehe mtu huyo. Au almuradu bilhubuti nuksanu amalihi, au makusudia kupungua kwa hii amali ni kupungua amali yake, fi yaumi, kwa siku ile, kwamba hakusali amali yake imepungua. Au al-amalu bil khawatim, au amali kwa ule mwisho. Amali ya sala alasiri ndio pale tumesema malaika wanaondoka wanapanda juu na amali za kutoa ushahidi, yeye itakuwa basi ana upungufu siku ile. La siyama fi alwaqti alladhi yaqrubu an turfa'a fi al-amal, hasa hasa katika wakati ambao umekuwa ni karibu kuinuliwa zile amali, kupandishwa juu, kisha mtu aswali swala ile, mtihani. Au huwa waridun ala sabili taghlidhi, au yamekuja maneno haya Mtume sana kusema man taraka salata al-asri habita amalu, yamekuja kwa sababu ya kutilia uzito. Vipi? Kwamba ai fakaannama habita amalu, kama kwamba amali yake imepomoka, lakini haikupomoka. Fakaannama habita amalu, kama kwamba amali yake imepomoka lakini haikupomoka. Dhakarahu al-Barmawi rahimahullah, ametaja al-Barmawi fi Lami as-Sabihi, kitabu chake, rawahu al-Bukhari wa Ahmad wa an-Nasa'i, hadithi mpokewa na hao watatu rahimahumullah. Hapo ndio mwisho wa mlango wa fadhila sala ya asubuhi na alasiri. Na faida hadithi hii, fawaidul hadith, faida hadithi hii fi fadlu salati al-asri, hadithi hii inaonyesha fadhila utukufu wa sala al-asiri, wal ishara, tunakuashiria ala taahudiha, wal ishara ala taahudiha, ala taahudiha, juu ya kuichunga hii swala, wal muhafadhati alaiha, na kuidumu, kuihifadhi, mtu akadumu nayo, wa adaiha biwaktiha, na kuitekeleza kwa wakati wake, wazajiri, na pia kuna kukemea ashadid, wazajiri shadid, Na makemeo makali liman tarakaha mutaamidan, kwa mwenye kuiwacha hii swala alasiri kwa maksudi. Watawaudihi biihbati amalihi, na kukemewa kwake ile mtu ule kwa kwamba kwa kupomoshwa amali zake, wa ibtali thawabi, na kubatilishwa thawabu zake. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.